Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul amin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri ama rahma na amani mtukufu wa daraja, naye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, namna ya kuweza kuzungumza katika uwanja huu leo nitakuwa sina la kusema kwa sababu ya muda. Naamini watu wengi wamechoka na wanahitaji kwenda kukuta majukumu mengine kwa ajili ya kuweza kuhudumia familia zao, lakini kuna jambo ambalo nataka niliseme, na jambo lenyewe katika watu ambao wamebahatika katika mkoa wa Dar es Salaam, katika watu ambao wamebahatika kwenye mkoa wa pamoja na Pwani ni nyie. Semeni alhamdulillah. Alhamdulillah. Mimi nawaambia hayo kwa sababu mwaka 2009 kwenda 2010, 2009 kwenda 2010, taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mheshimiwa aliokuwa yuko madarakani alikuwa anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete. Waziri mkuu alikuwa anaitwa Mizengo Kayanda Peter Pinda, na shehe mkuu wa Tanzania alikuwa anaitwa Shaban Bunsimba. Katika taifa letu kulikuwa na mauaji, na yale mauaji yalikuwa ni mauaji ya kuwaua ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi, kwa jina maarufu wanaitwa nani? Albino. Albino. Kumbe mnawajua eh? Sema la ilaha illallah. Walikuwa wanauawa hawa. Katika kuuawa kwao, mheshimiwa aliyekuwa waziri mkuu Mizengo Kayanda Peter Pinda akasema kuwaambia Watanzania, jamani, hey, ndugu zetu wanauawa tena bila ya hatia, kwa kasoro yao ya ngozi tu wanauawa. Kwa hiyo tuwaombe Watanzania wote tuanze kuwaonea huruma na kuwatetea. Lengo ni nini? Wasiendelee kuuawa. Nini tufanye? Waziri akasema, Waislamu, maimamu, mkiingia katika nyumba zenu za ibada fanyeni dua kuwaombea nani? Albino. Akawaambia mapadri pamoja na wachungaji, wakiingia kwenye madhabahu yao wafanye dua kumwombea nani? Albino. Asifanyeje? Asiuawe. Tamko likaja kuwaambia wasanii wa Tanzania wa Bongo Flava, Bongo Movie, wa Singeli, kipindi kile Singeli ndio inaanzaanza. Sema la ilaha illallah. Nao pia watengeneze nyimbo za kulaani kuuliwa kwa nani? Albino. Na kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, nami pia nikaingia nikatengeneza kaswida ya mauaji ya albino. Kaswida hii nikaitengeneza mimi, lakini baada ya kuitengeneza nikampa mtoto wa kike aanze kuimba yeye. Alikuwa anaimbaje? Tuimbe wote sasa, moja mbili, twende. He, baba mimi nachoka. Sauti gani za mume zenu hizo? Sauti zenu mimi nataka za kike zile. He, moja mbili, twende. Baba mimi nachoka. Aha. Aha. Viungo vyao kuvichukua. Aha. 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 Ah, kisha kwenda aha. Ya. Ah, we tajiri utakuwa. Ah, kisha kwenda kuwa. Ah, ah.
Kiniletea we tajiri utakuwa, wote tunalani walojaa hapa nchini wanawaua albino, kwamba tuambieni tunalani wanawaua albino kwa makosa gani? Hii ni akili gani nyie? Hii ni akili gani nyie? Mola na walani. Senziamie wewe. Sema la ilaha illallah. Baada ya kuimba hiyo, yeye akamaliza yule mtoto kama mlivyoimba nyie. Kisha mimi nikasema, si pekee mwanangu nachukia, hata mimi baba yako. Sema la ilaha illallah. Nikamaliza mpaka mwisho kule, watu wakaitikia wakamaliza. Lakini baada ya kumaliza ile kazi, tukafanya video tukaipeleka sokoni, ikauzwa Afrika Mashariki yote, wakajua, wakaipata, wakaiona, wakaona kwamba Tanzania kwa mara ya kwanza kuna waimbaji wa kaswida. Sema la ilaha illallah. Sasa wale mabwana baada ya kuwaimbia kaswida hiyo, palichukua takriban miaka mitatu kuanzia 2009 kuja 2010 kuja 11 kwenda 12. Hapa pakanyamazika kimya, mimi sikuimba tena kaswida. Watu wakasemaje? Yule bwana baada ya kuwaimba wale wanaowaua maalbino, wale watu wameacha kuua kwa hasira zao, na yeye wamemfuata, wamefanyaje? Wamemuua. Inna lillahi. Sasa je, ilikuwa kuwaje? Ni kweli nilikufa au sikufa? Aliyekufa nani? Aliyebaki hai nani? Hebu futa kidogo macho yako, alafu nikuulize, kati ya mimi na yule unayemwona kwenye CD tunafanana tufanana? Sawa kabisa. Ndiyo mimi au kopi yake? Sema sawa. Sasa aliyekufa nani? Hatumjui. Ilikuwa kuwaje? Niseme siseme? Niendelee au nisiendelee? Kule kwa watu wa Bongo Flava wanaulizaga niendelee au nisiendelee? Lakini wale wakitaka kuimba wanashika hapa kwanza. Kusikia yo yo yo, achia. Anakwambia achia, achie nani? Kati ya wewe ulioshika na yule DJ achie nani? Tena unamwambia DJ achia, achie nani wakati ndio umekusanya wewe? Mizigo yote umeikamata wewe. Anaachia nani sasa? Inna lillahi. Sasa wakishashika hapa naanza yo yo, nimekwisha kumbuka kitu kinachokuuliza, kumbe ulishanieleza lakini nina shida kuamini. Ni hizo 40,000 unakosa la moyoni. Sawa, nilisema nitakupa lakini mambo hajanipa, labda niende kukopa. Hadi kwanza naomba tulia, kisha nyamaza kulia, kesho nitakuletea. Sema la ilaha illallah. Baada ya tukio hilo watu wakatangaza kuwa mimi nimekufa. Lakini nilikufa kufaje? Jibu, mimi sikufa, isipokuwa niliumwa kwa muda mrefu. Niliumwa kwa muda mrefu, takriban miaka 2 na miezi 8. Kuumwa kwangu mimi nilivyokuwa naumwa, Firdausi mtoto mdogo huyo hapa mdogo, na yuko hapa, yuko Tabora, katika harakati za kuhangaika hangaika kutibiwa na kwenda kudondokea kwa huyu bwana mkubwa. Baada ya kudondokea kwake huyu bwana, aliyoyafanya huyu bwana juu yangu mimi kwenye afya yangu, historia inakuwa ni ndefu, sijui niendelee au niache kidogo. Ni hamna njaa. Sema la ilaha illallah.
Historia inakwenda zaidi. Baada ya watu kutangaza kuwa nimekufa, mimi sikufa, isipokuwa niliumwa. Sasa niliumwa umwaje? Chanzo cha kuumwa kwangu kilikuwaje? Shehe, niendelee nisiendelee? Shehe, hawezi kuendelea. Mimi kuendelea siwezi mpaka yeye aseme. Na hapo huyu bwana kunyanyua uso wake hawezi, kwa sababu kuna kitu nimekigusa hapo, lazima alie. Yaani kwa kuinama sio kwa uzima, lazima alie. Sema la ilaha illallah. Kwa nini analia? Kuna usemi unasema kabla hujafa hujaumbika. Mimi leo natembea na miguu mitatu na nilikuwa natembea na miguu hii, ndio kinachomliza huyo. Sema la ilaha illallah. Sasa mimi naendelea, tuendelee au tusiendelee? Historia inasema baada ya mimi kuumwa, kabla sijaonana na huyu, chanzo cha mimi kuumwa, kuna mtu mmoja alikuja kuishi Zanzibar. Huyu bwana ni mtumishi wa serikali, na mimi nilikuwa ninaishi Zanzibar kipindi hicho. Huyu bwana ni mtumishi wa serikali, akaja Zanzibar. Kuna watu wanaitwa jenga uza, wanaitwaje? Jenga uza. Nyumba yangu iko hapa, nyumba ya pili kulikuwa na kiwanja cha wazi, yule bwana akanunua. Baada ya kununua akajenga. Baada ya kujenga, yule bwana akaja akanunua pale, akawa anaishi. Bahati nzuri au mbaya, huyu bwana tunemzungumzia hapa, mfano wake nini? Si mnanielewa? Mfano wake tunatolea huyu bwana kazaliwa hapa Kongowe, amesoma Kongowe, kamaliza Kongowe, kaenda kuishi wapi? Zanzibar. Na aliyemuoa naye kazaliwa Kongowe, kakulia Kongowe, kasoma Kongowe, kamaliza Kongowe, kaolewa hapa, kaenda kuishi wapi? Huyu bwana ndo chanzo cha mimi kuumwa. Sema la ilaha illallah. Huyu bwana baada ya kuzungumza hayo na kwenda kuzungumza nayo, huyu bwana alichokifanya alikuja akahamia maeneo ya Jang'ombe Zanzibar. Wanaopajua Jang'ombe hii kauli wataithibitisha. Naitoa ramani mzima kutoka kuanzia Jang'ombe barabarani ya kuanzia darajani mpaka unaingia Jang'ombe, karibu kabisa na uwanja wa Taifa. Sema la ilaha illallah. Huyu bwana alikaa muda mrefu, takriban miaka 7 hajaja hapa Dar es Salaam. Wapi hapo? Kongowe. Bahati mzuri mbaya, mama yake akampigia simu akamwambia, mwanangu, nina shida ya kuzungumza na wewe. Akampigia simu, salamu aleikum. Wa alaikum salamu, habari yako za siku, umeamkaje, mambo yako vipi? Samahani mama, mwanangu, nina shida na wewe, nataka nizungumze wewe, si fulani bin fulani. Yule bwana akaambia ndio, mimi fulani bin fulani. Unasemaje? Akamwambia mimi nina shida ya kuzungumza na wewe. Akamuuliza wewe ni nani? Akamwambia mimi ni mama yako mzazi. Yule bwana akamwambia tena koma, sina mama. Akamwambia mimi sina mama. Wewe mamangu wa vipi? Akamwambia mimi ni mama yako mzazi. Mimi naitwa fulani bin fulani, mzaliwa wa eneo fulani, nilikuja eneo fulani, nikaolewa na fulani, mwisho wa siku nikakuza wewe mwanangu wa kwanza. Baada wewe akaja mwanangu mwingine, baada mwingine akaja mwingine, ushanitambua? Yule bwana akaambia mama, acha kujipendekeza, mimi sina mama kama wewe. Inna lillahi. Baada ya kuongea maneno yale, yule mwana mama hakuamini, akapiga tena simu akaanza kumwelekeza, akamwambia mimi naitwa fulani bin fulani, tulitokea Mkuranga zamani, miaka hiyo ya nyuma, mimi nimesomea shule Kisiju. Baada ya kutoka Kisiju nikaja zangu hapa Kongowe kwa dada yangu. Kufika kwa dada yangu, kwa sababu nimefeli darasa la 7, akatokea mchumba nikaolewa. Baada ya kuolewa, mwanangu wa kwanza ni wewe kuzaliwa. Akaambia mama, wewe unasumbua bure, unajisumbua tu, mimi sina mama kama wewe, achana na mimi. Inna lillahi. Mwana baba akaona okay, sawa, anasema mimi sio mama yake, sawa. Alichokifanya akampigia simu mkewe, akaambia mamangu, habari yako? Mzuri, kwema kwema, mimi naitwa fulani bin fulani, nimempigia simu mumeo kumtaarifu kuwa mimi nahitaji kuja Zanzibar niwasalimie, kanijibu kwamba yeye hana mama. Naongea na wewe mwanamke mwenzangu, hebu niambie, mimi nahitaji kuja Zanzibar, je, inawezekana nije au nisije? Akamuuliza kwani wewe ni nani? Akaambia mimi ni mama yake mzazi mumeo. Akaambia sawa, kama ni mama yake mzazi mume, mimi kwenye simu hii ninaongelea hatuonani kwa sababu natumia simu yenyewe kiswaswadu. Ingekuwa simu kubwa ningejua. Akabasi kama ulikuwa unajua au hujui ndio nakutambulisha mimi mama yake mzazi mumeo, nahitaji kuja Zanzibar kuwasalimia. Akamwambia sawa, subiri arudi mume wangu nitamwambia. Yule dada anasema asubiri aje nani? Sio mume wangu mimi, mume wake yeye. Tuelewane vizuri hapo.
Tuelewane vizuri, maana naona mnanitolea mijicho tu. Akasema subiri aje mume wangu nimwambie. Yeye ndo anasema aje mumewe, sio mimi. Mimi namnukuu tu alivyokuwa anasema, tuseme la ilaha illallah. Akamwambia sawa. Alivyorudi mumewe akamwambia, mume wangu umepigwa simu kutoka Dar es Salaam. Aliyepiga simu kajitambulisha kuwa ni mama yako mzazi, anahitaji kuja kutusalimia. Je, nimwambie aje au asije? Yule bwana akamwambia hivi, kama aliyepiga simu ni mama yako mzazi wewe, mwambie aje. Lakini kama aliyepiga simu mama yangu mimi, hapa asikanyage. Sema la ilaha illallah. Mwana mama akajiongeza akasema, amesema kama mama yangu mimi aje, kama mama yake yeye. Akarudisha nyuma ule mkanda kwamba siku niliolewa niliambiwa kwamba mwanamke akiolewa anahama familia. Maana yake mama wa mume anakuwa ni mama wa nani? Na mama wa mke anakuwa ni mama wa nani? Na yeye kamwambia kama mama yako afanyeje, na kama ni mama yangu asifanyeje? Kwa maana mama wa mume ni mama wa nani? Alichokifanya akamtumia nauli, akamwambia kesho asubuhi nakutumia nauli, panda boti moja, panda gari mpaka nani pale posta, panda boti njoo Zanzibar. Mwana mama akatoka zake hapa, kachukua shangazi kaja yake iko wapi, kwa nani kichwani, kikoba kiko wapi, ngwengwele, safari. Sema la ilaha illallah. Moja kwa moja anaingia bandarini. Kufika bandarini, anafika pale anaulizia boti za Zanzibar ziko wapi, akaambiwa zile pale. Anapanda mwanamama moja kwa moja anaingia Zanzibar. Anafika Zanzibar, anampigia simu mkwewe, anambia mamkwe nimefika. Akaambia vizuri, chukua taksi, mwambie akupeleke sehemu moja inaitwa Jang'ombe. Sema la ilaha illallah. Baada ya kufika Jang'ombe, akaambia nimefika Jang'ombe. Akaambia sogea mbele kidogo hapo Mwembeni, mkono wa kulia kuna hoteli imeandikwa Lofi. Sema la ilaha illallah. Ukifika hapo Lofi, ingia mkono wa kulia, hesabu nyumba ya kwanza mpaka nyumba ya 11. Nje hiyo nyumba kuna geti jeusi limeandikwa tunauza malai. Malai mnayajua nini? Ah, kumbe Wapemba mpo. Salamu alaykum Wapemba. Sema la ilaha illallah. Akaambia sawa, akafika kwenye lile geti. Kufika getini anagonga mlango, hodi, karibu. Salamu alaykum, salamu. Kwema kwema. Ehe, we nani? Ambaye mimi bwana nimetoka zangu Dar es Salaam, nimekuja hapa kwa mwanangu anaitwa fulani. Anaongea na mlinzi. Mlinzi akaambia kweli jina ulilotaja ndio jina la bosi wangu. Subiri basi niingie ndani nikaweze kumfahamisha. Akaambia sawa, akaenda ndani. Kufika ndani anamwambia bosi, nje kuna mgeni, na mgeni aliyekuja akajitambulisha kuwa ni mama yako mzazi. Je, nimwambie aingie au asiingie? Akamwambia humu ndani leo hatuna taarifa ya mgeni. Mwambie ondoke, sisi hapa hatuna ratiba ya kupokea mgeni. Bahati mbaya sasa yule mwanamama mke wa yule bwana, wakati mgeni anaingia Zanzibar, alipomwambia chukua gari mpaka Jang'ombe, simu yake inazima, anakwenda kuweka chaji. Sema la ilaha illallah. Mgeni ameshaingia anahangaika afanyeje? Jibu akalikosa. Sema la ilaha illallah. Alichokifanya akamwambia sawa basi, akaongea na mlinzi, mlinzi akaenda kumpa taarifa bosi wake. Bosi akasema humu ndani leo hatuna ratiba ya mgeni, mwambie huyo mama aondoke, labda akakosea nyumba. Mwanamama jua linazama tayari, inaingia magharibi, kiza, hana mwenyeji, hana anayemjua, hajui afanye nini. Akatoka zake moja kwa moja, anapita barazani kwangu mimi akiwa analia, anasema ee Mwenyezi Mungu we, ikiwa kweli mimi mtoto huyu ananikataa kuwa mimi sio mama yake, na ananiambia kwamba nyumba hii siwezi kuingia, na anamwambia mlinzi haiwezekani mimi kuingia katika nyumba hii. Kauli yake ya mwisho mlinzi bosi anasema umekosea nyumba, lakini pia nakwambia we mama, kama mlinzi anaambiwa, kamwambia huyo mama, hii sio nyumba ya kusaidia omba omba. Sema la ilaha illallah. Akamwambia hii sio nyumba ya kusaidia omba omba, ondoka, usinitie nuksi kwenye nyumba yangu. Yule bwana akaamua kuondoka. Mwanamama anaongea maneno, anasema yeye Mwenyezi Mungu, kanyanyua mikono, ameelekea kibla, aambia Mwenyezi Mungu nakuomba, kama kweli mtoto huyu nimemzaa mimi, alilala katika tumbo hili, akatoka kwenye njia ndogo ambayo leo nikimwambia rudi hawezi kurudi, lakini alinyonya maziwa haya na akatimiza miaka miwili, leo anajiona jeuri. Mwenyezi Mungu nakuachia wewe, hukumu ya kumpa mimi sina. Inna lillahi. Maneno mazima hayo, maneno makubwa, mwanamke anaongea uchungu wa mwanawe. Sema la ilaha illallah. Lakini baada ya pale mwanamama akaamua kuondoka. Akiwa anaondoka, yuko njiani, anaondoka zake sasa, anapita nyumba ya jirani, ndio nyumbani kwangu mimi. Ameshika shangazi kaja yake ipo kichwani na kikoba kingine kati ya kopani hapa, anakwenda mkononi kakamata mafenesi, kuna miogo, kuna mafenesi. Sasa anampelekea mwanawe. Sema la ilaha illallah.
Anatoka zake anapita nyumba ya jirani pale, anampokea mke wangu, ananiambia mume wangu, nje kuna mtu anapita analia, nimsaidieje? Nikamwambia usipate tabu, mchukue mgeni huyo kisha muingize ndani. Mke wangu anamchukua mgeni, anamleta ndani kwetu, anamwandalia maji ya kuoga ili aoge amalize. Anaingia tayari kumalizika kuoga, anataka kupewa chai, adhana ya saa 2 inalia. Adhana ile ya saa 2 inalia, yule mwanamama ndo anatoa simu yake kwenye chaji, anaangalia, anakuta kuna miskolu kama 100. Mwisho wa siku anakwenda kumuuliza mlinzi, hebu niambie mlinzi, humu ndani kwa hajaja mgeni? Kaambia kaja mgeni majira ya saa 11, lakini mumeo kamfukuza. Sema la ilaha illallah. Akamwambia sawa, sasa nafanyaje? Akamwambia cha kufanya hakuna, mtafute. Mwanamama akaamua kuondoka, anaifuata barabara ili afike Jang'ombe angalie kama atampata mgeni wake. Akiwa analia anarudi zake, sasa ameshamkosa. Anafika maeneo ya nyumbani, anamuuliza shoga yake ambaye ni mke wangu mimi, eh bwana, hujamuona mgeni wangu? Akamwambia mgeni wako, shusha pumzi kwanza, mgeni nimempokea mimi na ni yuko ndani ameshaoga tayari. Kwani vipi? Mume wangu amemkataa, cha kufanya ni nini? Basi bora nimchukue nimpeleke nyumbani. Akamchukua mgeni wake na mabegi yake, shangazi kaja yake, miogo yake na mafenesi na mibao ndani yake imo. Sijui unanielewa wewe? Sema la ilaha illallah. Anafika naye nyumbani pale, anamwambia sawa, umeshafika mgeni wewe, hii ndio nyumba. Mume wangu anaangalia taarifa habari, akati anaangalia taarifa habari akaweka pause ile taarifa habari, kisha akageuka anamwangalia mkewe akiwa anaingia na mgeni, akamuuliza huyu anayekuja ni nani? Akaambia huyu ni mama yangu, na wewe ulisema kama ni mama yangu aje, lakini mama yako asifanyeje? Huyu aliyekuja ni mama yangu. Akaambia sikiliza, hivyo mwanamke unanielewa unielewe? Akamwambia nakuelewa. Kwa nini umeamua kuleta mgeni mimi nisiyemtaka? Akaambia ulisema ni mama yangu aje. Akaambia sawa. Akaambia sasa mke wangu, kwa vile umeamua kumpokea paka huyo, kwa vile umeamua kumpokea paka huyo, mimi nyumba hii naondoka na sirudi mpaka huyo paka aondoke. Inna lillahi. Paka ni nani huyo? Ni mama yake mzazi. Sema la ilaha illallah. Anamwambia nyumba hii mimi naondoka na sirudi mpaka huyo paka aondoke. Paka ni nani? Mama yake mzazi. Inna lillahi. Mwana mama akaambia unasemaje mume wangu? Akaambia ulisikia na narudia tena, nyumba hii sirudi mpaka huyo paka aondoke. Paka ni nani? Bwana mkubwa akaamua kuchukua gari yake, akachukua begi, akatia nguo zake, akatia kwenye gari, akawasha gari, akaondoka. Anasema nyumba hii sirudi mpaka huyu paka aondoke. Sasa yule mwanamama amepokelewa na mke wa yule bwana. Je, aliendelea kuishi pale au aliondoka? Na kama aliondoka alikwenda wapi? Alipokelewa au hakupokelewa? Tutamalizia Alhamisi, tuseme inshallah. Ha? Jamani, tuendelee au tusiendelee? Ni wabaya. Sema la ilaha illallah. Sheikh, inaendelea. Tumswalie Mtume Muhammad. Kunja ngumi, kohoa kidogo, tikisa kidogo, takbir. Sijasikia. Kunja ngumi, kohoa kidogo, tikisa kidogo, takbir. Sema la ilaha illallah. Yule mwanamama yule ndani akapokelewa, bosi kaamua kuiacha nyumba, wakaendelea kuishi. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Lakini yule mwanababa alikuwa maisha yake ni mazuri, walikuwa wanakula milo hiyo mitatu, asubuhi, mchana na sisi watu wazima tunajua nyumba akipungua mtu mmoja nyumba inakuwa imepwaya. Uongo kweli? Na nyumba akasa akiondoka mwanaume ambaye ni mhudumu wa familia na ni muhimili wa familia, akiondoka familia na yumba. Uongo kweli? Mwanamama akaanza kuyumba, walikuwa nakula milo mitatu, akawa nakula milo hii miwili. Hali ikawa mbaya, akawa nakula mlo huu mmoja. Sema la ilaha illallah. Yule bwana amegoma, hataki kurudi kwenye familia yake. Alichokifanya akaendelea kuishi huko huko pale, maisha yamekuwa magumu. Siku moja yule bwana akaja kwa bahati mbaya akaondoka zake.
Siku ya pili yake ya kutokea, akaja yule mwanamama kunishtakia kwa mke wangu mimi, akaja kumshtakia, ambia mume wangu, wewe shehe wangu nimekuja. Akija shehe muulize hivi hivyo, mtu akiamua kuikimbia familia yake na akaamua kuondoka yeye kama baba, mimi mke nifanyeje? Naomba ushauri wako. Akija shehe mwambie. Mimi nilivyorudi mke wangu akanambia, bwana jirani kaja, anauliza mama yake mzazi ambaye kwamba ni mzazi wa mumewe kaamua kumwacha na mzazi mtoto mtu kaamua kukimbia, anauliza yeye afanyeje? Nikamwambia mna tabu, nitamtafuta nizungumze naye. Allah akajalia usiku ule ule dua yake mwanamama ilikuwa mzuri na maelezo yake yalikuwa mazuri. Mgeni ule siku ile siku ya pili yake mwanamume mwenye yule jirani yangu mimi akaja. Baada ya kufika pale, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa. Mungu akajalia bwana akamleta, na kweli baada ya hapo mimi nikamfuata nyumbani kwake, hodi, karibu. Yule bwana akamwambia unasemaje? Nikamwambia ninahitaji kuzungumza na wewe maneno haya mawili. Unasema semaje? Nikamwambia nisikilize ndugu yangu, nataka nikwambie maneno ya la ilaha illa. Yule bwana akanambia sina muda mchafu wa kuongea na mtu kama wewe, sina muda mchafu wa kuongea na mtu kama wewe. Nikamwambia sawa, wewe haina tabu, muda mchafu una, lakini nipe dakika 2 nazungumza nawe. Akaambia sawa. Unataka kusemaje? Nataka kuna jambo nizungumze. Nikamwambia shekhe, naomba nipe dakika 2. Akaniambia sawa, nakusikiza. Unasemaje? Nikamwambia nasikia shekhe umeamua kumkimbia mama yako. Akaambia ukisikia mwanaume anasutwa ndio mwaka huu. Kwa nini? Akaambia unaingilia mambo ya kuhusu, utavishwa kijora. Akaambia unasemaje wewe shehe? Akaambia ndio, si umeyataka wewe unaingilia mambo ya familia yangu, yanakuhusu nini? Nikaambia nina tiketi tatu za kuzungumza na wewe. Tiketi ngapi? Ya kwanza mwanaume mwenzangu, ya pili jirani mwenzangu, lakini la tatu tunatoka wote Tanzania bara, huku Zanzibar tumekuja kuhamia tu, wewe mimi ndugu yangu. Akaambia haya, sema unasemaje? Nikamwambia kwanza, neno la kwanza nataka nikukumbushe, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kutuambia sisi wanadamu, anasemaje? Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Sema la ilaha illallah. Allah anasema amehukumu Mola wako usiabudie kitu kingine isipokuwa la ilaha wa bil walidaini ihsana, na wazazi wako wawili wafanyie wema. Yule bwana akaniuliza, wewe umesikia wazazi wangu siwatendei wema? Nikamwambia ndio. Maneno hayo kayasema nani? Kama maneno akasema Mungu. Wakati Mungu anasema wewe ulikuwa wapi? Nikaona hii jamaa hili balaa. Hili balaa hili. Sema la ilaha illallah. Nikaambia asante. Lakini haikutosha, nikaambia na juu nyingine Allah anasema kwenye Qur'ani, anatuambia sisi tena neno hilo hilo, anatuambia wanadamu, wawasaina al-insanu biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayya. Sema la ilaha illallah. Allah anasema wawasaina al-insanu biwalidayhi, tumemuhusia binadamu kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Hamalatuhu ummuhu, amebebwa huyo mtoto na mama yake, wahnan ala wahni, kwa kupata tabu nyingi sana. Hapa kwa mwanamke kubeba mimba hapa kuna tabu nyingi sana. Akina mama nyie mashahidi, uongo kweli? Kuna wanawake wengine wanabeba mimba, mimba zile zinawasumbua. Anafika wakati asubuhi anaamka, anatoka chumbani kwake, anaingia moja kwa moja mpaka karibu na choo. Akifika katika eneo la choo, ni choo chao cha udongo udongo, anakwenda na kisu huku amekaa anachokonya udongo kidogo, chokolo chokolo, anakula. Lakini mwingine mumewe anafanya kazi ya kuuza samaki, au mumewe anafanya kazi ya ukuli, au mumewe ni mtu ambaye kama anafanya kazi ya daladala, anamwambia mume wangu ukirudi hata usioge, njoo hivyo hivyo. Haya, akifika nyumbani, kaa hapa, nikae nifanye nini? Nyanyanyua kwa hapa hivi kidogo, harufu ya kwapa anaiona tamu. Wahnan ala wahni, kwa kupata tabu nyingi sana. Lakini wako wengine saa 8 ya usiku mimba ishafika miezi 3 au miezi 4, miezi 5, mimba changa, anakuambia mume wangu, hapa nilipo mwenzio naona joto joto, mwenzangu joto, anajipepea na vidole hivi, mtu anaona joto, mwenzangu naona joto, kijola kinanibana, hata sikai vizuri mwenzangu. Sema la ilaha illallah. Sawa sawa, nikufanyeje? Ambia mume wangu, hapa nilipo natamani ningepata hindi la kuchoma. Saa 8 usiku hindi unalitoa wapi?
Unatoka moja kwa moja kwa Mkongo, moja kwa moja mpaka Kongowe. Ukitoka Kongowe mahindi hakuna, za Kiemu mahindi unakwenda kupata hindi la kuchoma, unakuja nao mpaka nyumbani. Ukifika pale hindi ili hapa, basi mke wangu kula, hata sili tatu inanuka. Sema la ilaha illallah. Allah ndo anasema wahnan ala wahni, kwa kupata tabu nyingi sana. Mungu anamalizia anasema wafiswaluhu, kisha kalelewa mtoto huyo fi amaini, kwa muda wa miaka mingapi? Miwili, akiwa ananyonya ziwa la mama yake. Allah anamalizia anasema anishkurli, we mwanadamu nishukuru mimi, waliwalidaika, na wazazi wako hao wawili. Yule bwana akanambia ehe, wewe umesikia wazazi wangu siwaheshimu? Nikamwambia ndio, ushahidi si uko wazi? Akaambia kwani maneno hayo kasema nani? Maneno hayo kasema Mwenyezi Mungu. Akaambia ndio, kasema Mwenyezi Mungu. Wakati Mungu anaandika wewe ulikuwa wapi? Nikamwambia wewe mbona balaa wewe? Sema la ilaha illallah. Baada ya maneno yale yule bwana akawa asikii, nikampa hadithi moja ya Mtume Muhammad. Hadithi inasema jaa rajuli, alikuja mtu mmoja, huyu ni swahaba huyu, birasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mbele ya Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Faqala, akasema yule mtu kumwambia Mtume Muhammad, anamwambia neno gani? Anamwambia ya Muhammad, man ahaku nnasu bihusni suhbati, ni nani katika watu anayepasa niishi naye kwa wema? Qala ya Rasulullah, Mtume akamwambia kumwambia yule sahaba, akamwambia ummuka, mama yako. Akamuuliza tena thumma man, kisha nani? Akamwambia ummuka, mama yako. Akamuuliza tena thumma man, kisha nani? Akamwambia ummuka, mama yako. Akamuuliza tena thumma man, kisha nani? Akamwambia abuka, baba yako. Thumma adinaka adinaka. Tumswalie Mtume. Yule bwana akanambia haya, nishakuelewa. Nikamwambia hujanielewa bado, kusudio langu sharia. Akanambia bwana wewe, mimi naondoka zangu, achana na mimi, acha kunifuatilia fuatilia na maisha yangu, wewe kivyako na mimi kivyangu. Inna lillahi. Mimi nikaona sijalizika, nafsi yangu inanifurukuta hapa mazao, kiudude kimenikaa hapa, ulonifanyia nasema ukweli, amenifika hapa, si unanielewa? Sema la ilaha illallah. Kuna kitu kimenikaa hapa kwenye roho hapa hapa kifuani kimenikaa. Upo nyonyo hapa kimenikaa, nikaona haiwezekani, lazima huyu nimwambie neno, na neno hili liwe neno kwake yeye na mwingine, si unanielewa? Nikaingia studio na neno langu moyoni mwangu. Baada ya kufika studio, nikaambia studio producer, nataka nifanye kazi. Kazi gani? Nikaambia nataka nimseme huyu bwana na kila mwenye tabia mbaya kama hii ya kuwadharau wazazi wao, ili jambo limfike kwa idhini ya la ilaha illa Allah. Hapa sasa ndo nakwenda kutengeneza kasida ya tumboni kwa mama. Nataka tuimbe wote, tuseme inshallah. Na wakati unaimba nyanyua mkono wako wa kulia namna hii, ikiwezekana hata yote, lakini kuna wengine mmevaa vijola vi makwapa yako wazi. Nyanyua mmoja, mwingine chukua kijola fanya hivi, usije tukaona sifumbi macho nakwambia. Sema la ilaha illallah. Nataka tuimbe wote, tuseme inshallah, tuseme tena inshallah, turudie tena inshallah. Sema la ilaha illallah. Haya, nataka tuimbe wote. 1 2 3. Ulikaa tumboni kwa mama, huwezi hata kusema, mama yako analalama, uchungu na muuma. Ulikaa tumboni kwa mama, huwezi hata kusema, mama yako analalama. Sema la ilaha illallah. Muda si mrefu nasikia mlango nagonga ngongo hodi, nikamwambia karibu. Shehe, salamu alaykum. Alaykum salam. Naomba njoo nje. Nikamwambia tuzungumze humu ndani. Una tatizo gani? Akamwambia mimi nataka kuzungumza na wewe. Nikamwambia nini? Na shida na wewe. Nikamwambia haya, unasemaje? Njoo nje. Nikamwambia nje sendi. Tuzungumze naye. Akamwambia shehe, una utani na mimi? Nikamwambia sina utani nawe. Kwani vipi? Akamwambia wewe una utani na mimi? Nikamwambia utani huo kwio. Utani na wewe vipi? Akaambia, nikamwambia wewe sina utani na wewe. Akaambia shehe, sikiliza, na kuheshimu. Nakamwambia na mimi nakuheshimu. Ehe, una tatizo gani? Kwa nini umeamua kuniimba?
Nikaambia aka sija kuimba mimi, alianza kuimba la ilaha illa Allah, mimi nimekopi na kupesti, nimetoa maneno haya kwenye Qur'ani na mimi nikayaimba. Kama yamekugusa message send. Sema la ilaha illallah. Akanambia ha, unanijibu majibu ya kiuni? Nikaambia sio ya kiuni, na kujibu kwa idhini ya la ilaha. Akaniambia kwa vile umeamua kuniimba na umeamua kunijibu majibu ambayo kwamba unayoyajua wewe, nitakukomesha wewe, lazima nikukomeshe. Nikaambia una lolote? Akaambia subiri utaona, nitakukomesha. Alinikomesha komeshaje? Tutamalizia Alhamisi.